Poleni sana.
Asante.
Poleni sana.
Asante.
Poleni sana. Kwa nini nimewapa pole? Nimewapa pole mimi pamoja na kutembea katika nchi hii, ingawa Iringa narudi kwa mara ya pili, lakini unaweza kuwa ni mkoa wangu wa 30 na kidogo. Tanzania na mikoa 31, kwa hiyo naurudia. Ukihesabu kwa maana ya mikoa maana itakuwa 32, sababu ninarudi kwa mara ya pili. Lakini katika kutembea kwangu nimepita maeneo ambayo yana barabara mbovu, lakini ya kwenu mbovu zaidi. Ndio maana nikakupeni pole. Wakati mnakuja nilikuwa naitazama barabara na namna ambavyo tunasafiri na gari, nikawa nawaza kila nikitupa jicho kulia na kushoto, zahanati iko wapi? Sijaona zahanati. Kwa hiyo nikaanza kufikiri, hivi hapa ikitokea mama mjamzito anataka kujifungua atapelekwa wapi? Atapelekwa Ilula ama atapelekwa Udekwa Katani? Sasa kwa barabara hii atafika salama? Lakini wazee wetu ambao wana umri mkubwa, usafiri wenyewe wa pikipiki, unapompeleka zahanati kwa barabara hii atafika salama? Maana yake atafika ameongeza ugonjwa mwingine. Saa ya ukombozi
ni sasa.
Sasa nikasema kumbe tunahitaji kuwa na diwani atakayekwenda kwenye kanseli kwenda kupigania maslahi yenu kwa kujenga barabara iliyo bora. Na kwa sababu diwani wenu ni msomi, serikali ikishindwa anaweza kupata wafadhili, na sisi chama tukamsaidia kupata wafadhili, barabara hii ikajengwa kwa kiwango cha kupitika wakati wote.
Amina, amina.
Lakini mkutano wangu niliofanya kama sikosei tarehe 11, tarehe 13 mwezi uliopita pale Nifua. Sorry? Baada ya kusikia changamoto ya hospitali, na mimi kama mtoto wa familia maskini nilisema sio siasa, nilisema kwa baada ya kuguswa, nikasema baada ya uchaguzi nitaleta bando mbili za bati. Sisi, mimi na ninyi, tukae tukubaliane tunajenga zahanati wapi kwa nguvu zetu wenyewe. Tukishamaliza kujenga huko juu ni achieni, watake wasitake, wataleta madaktari. Kwenye ilani yetu tumesema, tumeweka msisitizo mkubwa sana kwenye swala la afya, nitaigusa baadaye. Lakini kwa sababu natoka kwenye familia ya maskini, lakini pia ni wafugaji, ninatambua manyanyaso wanayoyapata wakulima na wafugaji. Ili tupone na tupate haki, tupate watetezi, ni lazima tupeleke mtu kwenye kanseli atakayekwenda kutetea maslahi ya watu hawa. Nina taarifa toka nikiwa natoka Tunduru, nimeambiwa nyinyi wafugaji mmeambiwa ikiwa mtamchagua Legend wa DP mtahamishwa, na kuambieni hakuna wa kuwahamisha, hayupo, hajazaliwa na hawezi kuzaliwa na hata kuwepo, kwa sababu hakuna mtu aliye juu ya sheria. Sisi wote tunaongozwa na katiba na sheria. Hakuna Mungu mtu ambaye anaweza kutamka. Leo wakati mimi ninakuja nikasikia kuna watu wameandaa mkutano pale. Nilipouliza wakasema mwenyekiti wa CCM Anakuja kuongea na watu. Nilimwambia mwambieni mlala hoi Mnyamwezi Mluya anakuja, aondoke haraka iwezekanavyo kabla sijamkuta, na ameondoka. Ameondoka. Mimi jambo ambalo binadamu tumeumbwa kusema kweli, useme kweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nimekuwa mteule wa Mama Samia, aliniteua kwenye kikosi kazi chake kilichokuwa kinashauri masuala ya demokrasia haya ambayo tunayafanya sisi hapa kwa muda wa miezi 8, mwenyekiti wangu akiwa Profesa Mkandala. Yule mama katika mambo ambayo alikuwa anayachukia na anatuambia, msinipake mafuta kwa mgongo wa chupa, niambieni kwenye ripoti yenu, andikeni ukweli ili niwasaidie walalahoi hawa. Hataki kuona watu wakiteseka. Sasa mimi nikiingia madarakani Oktoba 29, ikiwa ninyi ndugu zangu mtanichagua na Mungu akapanga iwe hivyo, lazima wakulima na wafugaji ambao ndio uti wa mgongo na pato la taifa waishi maisha ya neema na furaha. Nchi hii tulipewa sisi wa Tanzania, hawakupewa wao wana CCM. Na ndio maana tuko wagombea 17, mimi na Mama Samia na wengine 15. Mimi nina miezi miwili watoto wangu hawajaniona. Kwa sababu gani? Sote tunapita kwenu kuja kuomba kazi. Maana yake ninyi ndio matajiri, sisi ni maskini kwenu. Ni nani ambaye anakuwa na kiburi cha kutamka kwamba eti mkipiga tofauti hapa mtaondoka? Niambieni ni nani nianze kulala naye sahani moja? Niambieni ni nani ambaye ana hicho kiburi? Niambieni niondoke naye tarehe 28 wakati narudi Dar es Salaam. Akirudi atawasimulia. Sawa, ukombozi.
Ni sasa.
Ni lazima tutengeneze serikali itakuwa na huruma na watu wake, itakayosimamia haki na misingi ya binadamu. Tusiwe na serikali ambayo haina hofu ya Mungu hata kidogo ikawatendea watu wake unyama. Serikali yetu haitakubali kuona mtu yeyote anadhulumiwa. Tumesema kwenye ilani yetu itakuwa ni marufuku maiti kuigeuza sehemu ya pato la taifa. Leo ukifiwa na ndugu yako pale Iringa mjini akiwa amekaa wiki moja, utaambiwa ulipe milioni 2 ndio wakupe mwili wa mpendo wako, si ndio?
Ndio.
Sasa watu wamekuwa na misiba miwili. Kama mna uwezo ndugu, mtachanga mwende mkakomboe mwili badala ya kufanya kazi ya maendeleo. Lakini kama hamna, itawalazimu muuze kipande cha shamba mkakomboe mwili wa mpendo wenu. Na ikiwa shamba hamna, itawalazimu muweke rehani nyumba yenu ili mkamchukua baba yenu muje mumzike. Mkimaliza kumzika baba yenu, mnaanza kulia msiba wa pili wa namna ya kulipa hilo deni. Tanzania ina jumla ya mikoa 31. Mikoa 23 yote ina madini ya dhahabu, acha madini mengine. Kwa nini tunafanya maiti kuwa sehemu ya pato la taifa? Matokeo yake tumekuwa tukiwapa kazi kubwa viongozi wa kiroho, mashehe, wachungaji, maaskofu. Hebu kutaneni mliombee taifa amani, mvua inyeshe, maana mvua imekataa. Itanyesha vipi hali ya kuwa sisi tunamkufuru Mungu kwa kutoza na kuendesha serikali kwa pato la maiti? Hii ni laana ya moja kwa moja. Tukitenda vizuri, nchi itakuwa na neema. Hatutawapa kazi viongozi wetu Wa kutusaidia kuomba mvua, bali tutawapa kazi viongozi wetu ya kutusaidia kutuombea toba ili tupate msamaha mbele ya Mungu. Maana hiyo ndio kazi yao. Sasa kombozi.
Ni sasa.
Tumesema kwenye serikali yetu itakuwa ni marufuku kina mama wajawazito, watu wenye mahitaji maalum, wengine wanawaita walemavu, wazee, watoto kutozwa fedha yoyote ya matibabu. Siku hizi ujauzito umekuwa ni laana na sio neema. Mama akipata ujauzito, yeye ana mawazo na mumewe naye ana ujauzito, mpaka siku mkewe atakapojifungua anawaza, je, mke wangu atajifungua salama ama atajifungua kwa operation? Mama anakwenda kliniki, anaambiwa ulipe hela ya kadi. Walivyokuwa hawana adabu, wanakwambia kila ukija kupima uje na vifaa vyako. Mimi nimekuwa mpaka ninafika miaka karibu 12 nilikuwa sijui kama mama huwa anakwenda kujifungua mtoto. Walipokuwa wanaleta wadogo zangu nyumbani, mama aliniambia tumetoka kununua mtoto. Leo watoto wa miaka 6 wanajua leo mama amekwenda kujifungua mtoto, kwa sababu wanaona maandalizi pale nyumbani, wanaona doti za kanga, wanaona vitenge, na kila wiki anapokwenda kliniki mama anabeba anapeleka, akirudi mtoto anapokea, anajua zawadi, anakutana na nyembe ziko mle ndani. Huku ni kudhalilisha utu wa mwanamke. Mwanamke ni kiumbe cha kuheshimika. Sisi wote tulioko hapa hakuna aliyezaliwa na baba, wote tumetoka kwenye matumbo ya kina mama. Kwa nini tunawaacha wapate udhalili wa kiasi hiki? Ni lazima tuikatae na tuheshimu utu wetu. Anarudi nyumbani yeye na mtoto wake. Itakuwa ni wajibu wa serikali ya Democratic Party DP, ikiwa Mungu itampendeza na ninyi mkanipa kura nyingi, aondoke hospitali akiwa na lishe ya kula miezi 3 ya mama na mtoto. Kwa nini? Tumefanya utafiti. Acha kina mama wa mjini wafunga tai na wana chips wale. Mimi ninatoka kijijini kweli kweli. Kina mama wengi wanapoteza maisha yao ndani ya miezi 3 mpaka mwaka mmoja baada ya kujifungua. Kwa nini? Kubeba kiumbe tumboni miezi 9 sio jambo la kitoto. Mama anatoka hospitali anarudi nyumbani, kutokana na hali ngumu ya maisha inamlazimu akainame pale nyuma ya nyumba achume mchicha au tembele. Mwili haujakaa sawa sawa. Anaingia ndani, maji hamna, atajitwisha ndoo kilomita 3 afuate maji alete nyumbani. Akiweka maji anakumbuka kuni hamna, kwa sababu hatuna uwezo wa kununua gesi, gesi ambayo inatoka hapa chini tu Mtwara. Atakwenda kilomita 10 kujitwisha mzigo wa kuni alete nyumbani. Wakati huo mwili wake haujakaa sawa sawa. Baada ya matokeo yake atapata saratani ya shingo ya kizazi. Baada ya miezi 3 mpaka mwaka mmoja atapoteza maisha. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo. Ndio maana tukasema akipata lishe ya mama na mtoto kwanza itamsaidia mama siku 90 mwili wake kurudi kwenye hali ya kawaida. Lakini ukimpa lishe mtoto ndani ya miezi 3, lishe bora, huyo mtoto unamtengeneza kuwa na ubongo unaojitosheleza, ubongo ambao utamfanya kwenye makuzi yake awe na akili nyingi. Tutapata maprofesa hapa, tutapata hapa madaktari, mainjinia hapa, kama tutatengeneza msingi mzuri wa mtoto. Leo utafiti unaonyesha watoto wengi wamekuwa na ugonjwa wa mtindio wa ubongo kwa sababu mtoto bado mdogo, kina miezi 6 kinaanza kuwa na mawazo ya mtu mzima, maana hana uhakika wa kunywa uji, baba yake hana pesa, kanaamka asubuhi kanawaza. Mtoto akifika miaka 15, kwa sababu amekuwa akiwaza muda mrefu, anakuwa na sura ya mtu wa miaka 30, imejikunja kwa mawazo tofauti na umri wake. Unampeleka shule kumwandikisha, anakuambia huyu ulikuwa umemweka wapi? Mbona ana umri mkubwa sana, leo ndio anakuja kumwandikisha. Hapana, ana miaka 10. Kama muongo, ana miaka 20 huyu.
Hatuwezi kuendelea kuwa na taifa la namna hiyo. Serikali yetu matibabu hayo itakuwa ni bure, lakini tutatunza heshima ya wazee wetu, wazee ambao walilipigania taifa hili na wakalilea, hata sisi tukakua tukakuta amani imetamalaki. Leo wazee wametengenezewa mfumo unaitwa TASAF. TASAF haipo kumsaidia mzee, bali ipo kumdhalilisha mzee. Sijui nyinyi huku, lakini Dar es Salaam niliona ikifika siku ya TASAF wazee wanapewa mpaka mafagio wafagie kwa mtendaji ndio wapewe shilingi 20,000 au 30,000. Huko ni kumdhalilisha mtu mzima. Wazee ambao wametunza nchi hii, hata leo tunakutana tukazungumza hapa. Je, ndio fadhila yetu kuwafanyia namna hiyo?
Hapana.
Wazee watapata posho kila mwezi mpaka siku ya kufa, kwa sababu uwezo huo kwenye serikali upo. Ukichukua mapato ya bandari ukayadhibiti sawasawa, yale majizi ukawa umeshayatia kabali, ukachukua na mapato ya utalii peke yake yanatosha kuhudumia huduma za jamii. Huduma za jamii ni watumishi wote wa umma, wakiwemo askari, wakiwepo walimu, wakiwepo madaktari, wakiwemo mahakimu, wote wanaweza kupata mshahara. Haujagusa madini.